Parents, nimechukua mmecheki tangu I've not talked to you, to anybody since last year. I know guys have been waiting. I've been having inboxing here. Oh, Prince, Prince, what's up, man? Eh? Umenyamaza sana. Say something. Let me say something, my friend. I was just doing some overview. Nilikuwa nikiangalia hali. Unajua sometimes inabidi unakaa down na check what happens. Parents, you've just discovered that parenting is not just a matter of a name or a title. Ni kazi. Watoto wamekaa kwa nyumba 1 year. Eh? Mumeonaje? Si imekuwa kazi? Eh? Kung'ang'ana, kung'ang'ana, stress, depression. Eh? Wengine mnagombana juu ya masembe, ugali imekulwa, watu wamegrow, appetite iko kubwa. These kids have been home for 1 year, remember. So I want you to understand that when you are away at work or unafanya mahustle zako, watoto walikuwa wamebaki kwa nyumba peke yao. Eh? Walitoka asubuhi. So it behoves you that kama uliacha mtoto kwa nyumba na ulitoka asubuhi, ukirudi kutoka kazini, mtoto hajarudi kwa nyumba na curfew inaenda kufika. Wewe si ujiulize maswali, huyu mtoto yuko wapi? Mnashindwa kujiuliza tu simple questions. Ati watoto wametushinda, ati oh, sijui wamezoea simu, sijui oh, sijui. My friend, it is time you stepped up and filled those shoes za kuitwa baba ama mama. Are we together? Hey, now I want the teachers, please, to understand me on this one, because some of you, I'm going to be crisscrossing because some of you parents are also teachers. Unaona? So you have a double perspective of this thing. Mnaiangalia kutoka kwa upande wa wazazi na mnaiangalia kutoka kwa upande wa mtoto. Amekaa nyumbani 1 year, wewe umeenda kazini, mtoto ameanza kujifanyia hustle zake mwenyewe. Mtoto anapeleka bodaboda. Are you aware? Ha. Mtoto ameamua kubeba mzigo kwa supermarket fulani hapo. Eh? Kubeba mzigo pale kwa wholesale. In other words, what I'm trying to say is they're making their own money, which means the sense of independence imepanda. I want you guys to really understand me, because once somebody starts earning their own money, they become independent, self-reliant. They don't need anybody's advice. Sasa hiyo walimu umerudi shule, mtoto unaona tu umesahau. Hawa watoto wamekomaa. They are mature people now. Eh? You cannot just go there and start slapping people anyhow. That is why you had somewhere in Kisii, somewhere there, some kid, I think kwanza yuko form 3. Yeah, alirudi home. Alirudi na machete. Unajua machete wewe? Panga. Ilikuwa ina shine tu hivi. Unajua alikuwa na target nani? Deputy headmaster. Deputy headmaster, you are normally the disciplinary guys. Huyo huko nisikia alipiga nduru, watu wakafikiri kwani ni mama mgani anafukuzwa? Only two people kona aya. Si mama anafukuzwa, ni deputy. Walimu ndio walimuokoa. The other men, they ganged up. Remember, this is just one boy, form 3. There had to be like other 5 men kumshika. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Eh? Na. Huyu mwingine alishikwa na bangi. Rolls 5.
Pull up that song there, don't.
Bangi. And then the worst part, ati babake amemsindikisha. Yuko na babake hapa, amebeba bag. Baba, kichwa yako, okay, mapua yako ni mzuri. Bangi rolls 5, huwezi sikia kinuka ndani ya nyumba yako wewe. Are you silly? Ama wapi unavuta bangi? Okay, it's not personal. But the thing is this, eh? I was crazy. I was mad. Eh? Sasa, imefika usiku. Wewe nilikwambia uko kwa nyumba. Kidogo, ukitoka, unajua, ukitoka job, si unaona saa ingine unaona kama watu wamesimama kwa makona kona, magiza, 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 magiza. Eh? Saa ingine hata siku nyingine nikapita nikafikiri na huyu ni jamaa mgani kuna miguu nne. Eh? Kumbe ni watu wawili wameshikana kwa kona, unajua alafu wamekula statue wamenyamaza. Sasa unajua wewe usijua kama huyu ni mtu mmoja ama ni watu wawili. Ukipita tu hivi hujaenda mbali unasikia
What's going on down there?
ndugu.
Nothing.
That's your kid, that's your daughter. Kwanza nyinyi wa mama muko na watoto wasichana, please take action. This is serious. Now that they've gone back to school, we've learned our fair lessons. So the solution is, I'm not just ranting here. The solution is, teachers, parents, you better get a middle ground somewhere na mkae chini na muanalyze what you're going to do for the future of your children. You must have a middle ground. Counseling is very important. Teachers should learn it, and parents should also be given a little dose during the AGMs about child counseling, because hapo ndio wanashindwa. So I hope you're together. Leo sina story mob. I just wanted to bring you guys back up like this. Nakumbushe Prince Kadabra is back in town. Have a good time, yo. Kahawa yangu bado sijasahau. Ulikuwa mnafikiri ni macha. Bado iko. Tumeanza upya. Ni kubaya. Subscribe. Like. Share.
And by the way, comment. Si mnajua vile mwambia? Si kwa ubaya. This time around tuko serious. Na by the way, kama uko na idea or any topic inakusumbua inakuasha, you need us to talk about it, just tag me, inbox me, WhatsApp me. Unajua what happens, eh? We are together. Cheers.